Na mpango wa serikali wa kuwatuma maafisa wa polisi 1,000 nchini Haiti umekumbwa na misukosuko kufuatia kuzuka upya kwa mapigano na ghasia katika taifa hilo. Mapigano hayo yalizuka wakati ambapo waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry yuko nchini Kenya kutia saini mkataba wa kuharakisha mpango huo. Maelfu ya watu walilazimika kuhama makwao katika mji mkuu wa Port-au-Prince kufuatia ufyatulianaji risasi uliozuka kati ya magenge kadhaa. Safin Achieng anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto alikuwa mwenyeji wa waziri mkuu wa Haiti Ariel Henry katika ikulu ya Nairobi hii leo. Katika mkutano huo, mataifa hayo mawili yalitia saini mkataba wa kiusalama utakaoharakisha mpango wa kuwatuma maafisa wa polisi 1,000 kutoka Kenya kuelekea Haiti kukabiliana na magenge yanayozua taharuki nchini humo.
What we saw yesterday in Port-au-Prince is anything to go by. It speaks to the urgency of this mission. And I want to say, from Kenya, we are ready for this deployment, and I request all other partners across the globe to step up so that we can provide response in good time.
What this mission is bringing is hope for the future. Hope for the future for the humankind. Hope for the future for the people that cannot foresee tomorrow.
Makubaliano hayo yaliyotiwa saini na waziri wa usalama Kithure Kindiki na katibu mkuu wa baraza la mawaziri wa Haiti Alex Richard unaonekana kama majibu ya uamuzi wa mahakama ambayo mnamo Januari ilitangaza kwamba mpango huo ulikiuka sheria.
And the signing ceremony we have witnessed is the final step in the response that has been asked by the people of Haiti, the children of Haiti, the women in Haiti, the civil society, and the entire society of the Haitian people.
Na huku waziri mkuu Henry akishuhudia hafla hiyo, taswira ya kwake nyumbani ilikuwa ya mapigano na ghasia, magenge yakiwahangaisha wakazi mijini. Hali ilikuwa hii katika mitaa kadhaa jijini Port-au-Prince, ufiatulianaji risasi ukiendelea katika mitaa tofauti, maelfu ya watu wakilazimika kutoroka makwao, maafisa wa polisi kutoka kikosi maalum wakishika doria katika maeneo tofauti mjini humo, huku ikiripotiwa kuwa maafisa wanne waliuawa. Katika kanda ya video, kiongozi wa genge la Federation G9 Family and Allies Jimmy Chérizier alitangaza kwamba nia yao ni kukwamisha kabisa shughuli za serikali na pia kumzuia waziri mkuu kurejea nchini humo.
Lengo letu ni kuhakikisha kuwa waziri mkuu Ariel Henry ameondoka madarakani kwa njia yoyote ile. Sisi sote, vikundi vilivyojihami katika miji ya mikoa na vikundi vyenye silaha katika mji mkuu, tumeungana leo.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, mapigano nchini Haiti yaliwaua zaidi ya watu 5,000 mwaka jana, huku wengine zaidi ya 300,000 wakitoroka makwao. Mnamo Oktoba mwaka jana, shirika la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kutumwa kwa kikosi cha kudumisha amani nchini Haiti, Kenya ikitarajiwa kuongoza kikosi hicho, ila sasa mwelekeo wa mpango huo haujulikani kufuatia mapigano yaliyozuka upya nchini humo. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.